Sawa mtumishi, ndo hivyo. Mimi nimekuja kwanza kukuona, lakini pia kukujulia hali. Lakini nimekuwa sana na shauku ni muone huyu mtumishi ambaye amekuwa yuko tofauti sana na wengine, na hasa jambo ambalo umekuwa ukilizungumza la na kumsapoti huyu mwanamuziki anaitwa Harmonize. Na tukiachana na hilo, pia kuna hili hapa linasema kwamba sifa za wasiomjua Yesu, yeye ni nani? Hili nalo pia limenifanya kidogo niwaze, limefanya sana niwaze na nikatamani sana nione wewe utasemaje kuhusu hili.
I see, I see. Sasa la la la, hili umetoa wapi hili?
Haya mafundisho tumekuwa tukiyapata mtaani kule.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Ndio.
Lu, yaani hili ni la siku nyingi tu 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 tu.
Sawa.
Sawa, sasa sijui tuanze kwanza na Harmonize.
Ndio.
Sijui wewe huko umekutana watu wa namna gani? Hata mimi yani wengine wengi tu wamefika, wengine wamekuja na mshangao, wanashangaa kabisa, wanasema hivi wewe imekuwaje?
Ndio.
Wewe ni wewe yule au vipi? Unaona, sasa ni hivi,
Ndio.
kitu kinacholeta mkanganyiko kwa wengi wengi, wengine wanakuja mpaka unasema kuna kabila moja alilikuta jamaa mmoja anaitwa Muhammad S. Abdullah.
Ndio.
Hilo kabila liko kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Giningi. Alikigundua yeye mwenyewe huyo Muhammad.
Muhammad. Sawa sawa.
Sasa lile kabila lina watu wa ajabu.
Ndio.
Sasa mengine wanapokuja wengine hapa wanafanana na hao wanaitwa wagagagigikoko.
Sawa.
Lile kabila mimi linanivutia pamoja na kabila jina na walivyo tu. Unaona, wengine hao wagagigikoko wakifika hapo unajiona wewe sijui umekuwa laje. Yaani anafika anakushambulia tu, anakushambulia tu, alafu na wewe unaanza kumshangaa. Sasa ni hivi, Harmonize watu mnamshangaa, na wewe mpaka ufike nadhani miongoni mwao.
Ya, nimekuwa nikimshangaa sana.
Sasa mpaka kuja kuniona kwamba mimi namuungaje mkono.
Kabisa.
Ukweli ni hivi, kuna sehemu fulani nimeelezea aina 10 za usomaji wa nini?
Ndio. Wa Biblia.
Sio Biblia tu, nyie si mmekalia Biblia tu, mimi na Qur'ani ni maandiko matakatifu.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo ni Biblia pamoja na
Qur'ani. Ndio.
aina ngapi? 10. Lakini sio 10 tu, hizi aina 10 nilitunga zamani tu.
Ndio.
Tuliziandika zamani aina 10 za usomaji wa maandiko matakatifu.
Kumbe mmeanza zamani.
Ni kwa sababu tu yani basi tu tunashukuru Mungu hata haya maendeleo ya mitandao na nini tulishaanza zamani. Nimewahi kutoa aina moja inaitwa fasihi katika Biblia unaponani. Sasa hii kwa namna nyingine, aina nyingine ya pili ni wakati. Unaposoma neno lazima uangalie nini, hili neno ni la wakati gani? Unaona? Tukitoka pale leo tena tutaweka hizo mbili, wakati pamoja na la nani.
Sawa. Kwa hiyo unaposoma neno au maandiko, cha kwanza uangalie
Kule sio cha kwanza. Yaani kuna aina za kuangalia nyingi tu. Sasa sio lazima hiki kianze hiki, unaangalia, tumeshasema maana ya andiko.
Maana ya kwanza.
Ya andiko. Halafu yani Biblia imeandikwa kifasihi fasihi, hii tumeshaiongelea ukitafuta mitandaoni.
Sawa.
Aina za usomaji wa maandiko. Halafu leo tuangalie wakati wa hilo andiko.
Wakati.
Unaona?
Sawa.
Tuangalie na ni la nani. Unaona hiyo? La nani?
Ndio.
Linamhusu nani?
Nani? Sawa.
Babu, linamhusu nani?
Nani?
Na ni wakati gani?
Gani? Sawa sawa.
Sasa hiki kinachanganya wengi. Wengine wanafikiri kwamba eti andiko lile la kipindi kile ndio litakalodumu milele. Hapana, sio litadumu siku zote.
Ndio.
Kwanza Hey, mimi nafurahi sana kwenye ni Mhubiri sura ya ngapi sijui, alafu sisi huku kwetu Waislamu huyo mhubiri kama hatunaye, lakini kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Mhubiri sura ya 3 huwa inanifurahisha sana, inasema kila jambo chini ya jua na wakati wake, na yani na kila kitu majira yake
Na kusudi lake. Ndio.
Nimekufikisheko. Nimekufikisheko.
Kabisa.
Sasa huku kwa kwetu sisi Waislamu, tena mimi Waislamu nimewagawa makundi haya Kuna Waislamu wa Muhammadi na kuna Waislamu wanafuata tu Waarabu.
mawili.
Kwa hiyo sisi tukikutana sisi huwa tunasemana hii hao hao hao, unaona?
Ndio.
Ehe. Sasa sisi Waislamu wa Muhammadi tunaposoma Qur'ani tunaangalia hili andiko ni la wakati gani. Tunaposoma Biblia tunaangalia, maana huku kwenye Biblia nako kuna Wakristo wa aina hizi Mbili.
mbili.
Kuna Wakristo wafuasi wa wazungu na Wakristo wafuasi wa Yesu. Sasa wafuasi wa Yesu hawawezi wakamtamka vibaya Muhammad, la hasha. Ila wale wazungu, wafuasi wa wazungu ndio vita, lakini sisi wafuasi wa Yesu hatuna vita na Muhammad. Maana yeye katika maandiko matakatifu Qur'ani inasema ole wake anayebagua mitume. Unaona? Vile vile kuna andiko kwenye Qur'ani inasema kwamba vile vile ole wake anayebagua vitabu. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Yesu hatubagui kitabu gani. Sisi wafuasi wa Yesu hatubagui mitume, na Muhammad ni mtume. Sasa basi, kwenye nyakati, kwa mfano kama hili andiko linalosema kwamba sijui wanawake viumbe dhaifu, kwenye Biblia liko na kwenye Qur'ani liko. Hili lazima tuangalie nyakati jamani.
Ndio.
Unaona? Nyakati zile za unyanyaswaji wa wanawake, hili andiko lilikuwa linafanya kazi safi tu, na hatuwezi kusema kwamba hili andiko eti ni Mungu mwenyewe amelitoa. Maana ndani ya Biblia kuna wahusika wakubwa hawa, japokuwa ni wengi.
Watatu.
Kuna Mungu mwenyewe, kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya mitume au manabii au nani hao, na kuna maneno ya waandishi tu.
Sawa.
Hili nadhani siku moja talifundisha vizuri.
Lakini ndio.
Turudi kwa Harmonize.
Harmonize.
Alichokisema kwa wakati huu, ndio maana mimi namuunga mkono. Lakini kwa wakati ule wa kuwanyanyasa wanawake, wanawake wasiende shule, wanawake wasifanyeje, yani wanawake wawe ndani tu,
Wasile mayai. Sawa.
Hilo Harmonize tungemshutumu sana. Lakini kwa wakati huu hivi wewe utamhitaji dhaifu? Utamhitaji dhaifu wakati yeye huyu ana degree, wewe umeishia form 2.
Lakini si maandiko yamesema?
Bwana wewe, haya maandiko lazima hata huko tulisema uangalie maana, na sasa ndio maana nakwambia kwamba tuangalie wakati. Kwa wakati huu hayo maandiko lazima. Unajua kuna andiko moja linasema hivi, sisi wa Afrika lazima tutawaliwe na wazungu. Ehe. Tena liko kwenye Biblia kwamba sisi wa Afrika lazima tutawaliwe na nani?
Na wazungu.
Na wazungu. Hivi kweli hata nyie mnaosema kwamba tu ina maandiko, wakikwambia kwamba andiko linasema wewe utawaliwe na mzungu, huu sio wakati wake.
Ndio.
Huu sio wakati wake, wakati huu ni mwingine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kila jambo chini ya jua na wakati wake na majira yake lake.
Ya na kusudi sawa.